Hili sasa hivi wanawake wenzangu watanisamea, lakini sisi ndio ambao tunalalamikiwa sana kwenye kuto kutunza muda. Yaani kwenye muda wa dakika za mwisho sisi tupo. Yaani ukiambiwa tunatoka saa 2 basi wewe utazunguka humo ndani we hadi saa 2, wewe ndio unaanza kusema ah, sikioni kiatu changu, sifanyi nini. Yaani kuna namna hadi wanaume wanasema ukitaka kutoka na mwanamke bora tu utangulie wewe. Huwa inakuwaje Beatrice? Unakuta mtu, na niliambiwa hili swali nisahau kuuliza, sasa wamama nyumbani akiamka saa 1 kamili anaandaa, yani anaweza saa 1:30 akamaliza kazi, lakini huyo huyo anasema anaamka saa 12 anamaliza tena kazi saa 1:30. Yani inakuwaje hapo? Anawahi kuamka lakini huelewi, anazunguka zunguka, ikifika ile saa 1:30 ndo amalizie.
Ni kukosa mpangilio. Hana mpangilio wa vitu vyake, yaani kwamba hana ile ratiba, ile picha kamili ya kitu anachotaka kukifanya. Ndio maana unakuta anagusa hiki, anagusa hiki, anagusa hiki, anagusa hiki, anaacha, mpaka mwisho wa siku anashangaa muda umeshafika na hakuna alichokifanya, kwa sababu hajaandaa siku yake.
Inatakiwa kuwaje?
Inatakiwa aandae, ajue kabisa kesho nikiamka. Kwa mfano kama mimi nimepigiwa simu kwamba kuna kipindi kitakuwa hewani saa 2 kamili, saa 1:30 jitahidi ufike. Kwa hiyo naiandaa siku ya kesho kwamba natakiwa niamke saa 12 kamili, natoka Goba nafika kuelekea Buguruni, nitatumia lisaa fulani, kuna emergency hapo katikati, nikikutana na foleni, nikikutana na kitu fulani. Kwa hiyo natakiwa nitoke nyumbani saa 12 kamili ili saa 1:30 nifike hapo. Kwa hiyo unakuwa umeiandaa siku yako vizuri, umeitengeneza siku yako. Ukishaweka maandalio, kufanya kitu ni rahisi. Usipokuwa na mpangilio na maandalio, siku yako yote inakuwa ni ya kugusa hiki, kuacha, kugusa hiki, kuacha, kugusa hiki, kuacha. Kwamba unajua kabisa kesho nikiamka natakiwa niende dukani, nikitoka dukani naenda kufanya hiki, naenda kufanya hiki, una focus. Wengi hawana hicho kitu, yani anaichukulia siku kawaida kwamba kesho nipo tu.
Kesho ni Jumanne.
Kesho ni Jumapili. Ah, nipo nitalala mpaka saa fulani, ikifika saa fulani nitaamka, nitakula, nitalala. Yaani hajaandaa chochote, hajui kesho yake anafanya nini, hajui kitu gani kinaendelea kesho. Yeye yupo
Na hapo kwa nini wanaona ni kawaida? Yaani kwa nini mtu anaona yani it's kawaida?
Ni kwa sababu amejiwekea kawaida. Hamna sababu. Ni kwa sababu ameweka kawaida. Yaani hana kitu kinachofanya kumuingizie, yani hana sababu ya kuifanya siku yake isiyo ya kawaida. Na watu wao wanaendelea kubaki kuwa wa kawaida. Hamna step yoyote kwenye maisha yao ambayo inapanda, kwa sababu siku yake imeweka kawaida na vitu vyake vinaendelea kawaida na maisha yake yanabaki kuwa kawaida.